Na nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenijalia uzima kusimama tena kwenye bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini niwashukuru sana wananchi wangu wa jimbo la Nkasi Kaskazini kwa ushirikiano mkubwa ambao wamekuwa wananipatia, lakini imani kubwa walioijenga kwangu kuwa mwanamke wa kwanza katika historia ya nchi yetu na mkoa wetu wa Rukwa kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Nkasi Kaskazini. Na imani hiyo nimeilinda na nitaendelea kuilinda. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ziara aliyoifanya kwenye mkoa wetu na jimbo langu. Ziara zote ambazo amekuwa anazifanya Waziri Mkuu ni ziara zenye tija, zenye maagizo, na unaona faida ya ziara anazokuwa anazifanya. Kwa hiyo upande wa kumsaidia Mheshimiwa Rais na yeye kama mtendaji mkuu wa serikali, kiukweli viatu hivyo vimemtosha na amevitendea haki na ameitendea haki nafasi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mema mengi ambayo yalifanyika kwenye ziara yake, nina mambo machache ya kushauri. Kabla sijaenda kwenye kushauri, jana amekamatwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu, amekamatwa Ruvuma. Tungependa serikali, kwa kuwa yule ni kiongozi mkuu wa chama kikuu cha upinzani, taarifa za kukamatwa kwake na sababu ziwekwe hadharani, Watanzania wazijue na haki itendeke kama Mtanzania mwingine.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa.
Taarifa Mheshimiwa
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa mdogo wangu Kenan, mbunge wa Nkasi. Kwa kweli ningekuwa mimi nafasi yako nisingesimama kumsemea kiongozi asiye na heshima kama yule. Nisingethubutu. Kiongozi huyo nawe muite wewe ni kiongozi, mimi nimemshangaa. Yaani badala ya kuongea na wananchi mambo ya msingi, ameenda kupeleka matusi na kuwadharau wananchi wa Nyasa kwa kuwasemea matusi ya viongozi wao. Akome, akome, akome kabisa.
Taarifa.
Na
Taarifa.
Mheshimiwa Aida Khenani, nimepokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Manyanya.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe tu mama yangu, nimelelewa, nimefundishwa, yule ni mama yangu na amekuwa mkuu wangu wa mkoa wa Rukwa. Ni wajibu wangu kama mbunge na nimesimama kuiambia serikali haki itatendeka, mimi naamini, na historia nchi yetu endelee kujengwa ya amani na utulivu. Kama kuna kosa limefanyika liwekwe hadharani kosa lilolifanya na sababu za kukamatwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee.
Endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mambo mengi yaliyofanyika na serikali, nina ushauri kwenye mambo kadhaa. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka jana, mwaka juzi tumezungumza juu ya usafiri wa Ziwa Tanganyika. Tumelisema kwa kina kwenye vitabu tunasomwa kila mwaka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Ziwa Tanganyika, uwekezaji ambao serikali imeweka kwenye bandari, hakukuwa na sababu leo tuzungumzie ukosefu wa usafiri wa uhakika wa Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunawezaje kuwekeza bandari ya Kabwe, bandari ya Kasanga, bandari ya Kipili, bandari ya Kalema, alafu usafiri haupo kwenye Ziwa Tanganyika? Tulitaka kuachivu nini kwenye hizo fedha tulizowekeza? Mheshimiwa Waziri Mkuu, ushauri wangu, MV Liemba ni meli ambayo imeharibika muda mrefu sana. MV Mwongozo sababu zake ukiziona hakukuwa na sababu ya kukaa zaidi ya miaka 8. Leo tulitegemea wananchi wa mkoa wa Rukwa, kwenye hotuba yako ambayo inatoa mwelekeo wa nchi, tujue sisi wana Rukwa ambao tunaamini uchumi wetu unatokana na mazao tunayolima ikiwemo mpunga na mahindi. Watu wa Kongo wanategemea mazao kutoka Tanzania, tunasafirisha kwa njia gani? Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili eneo kumekuwa na changamoto kubwa. Kila siku tunapoteza ndugu zetu kwa usafiri usiokuwa rasmi. Tunawezaje kupeleka meli mpya iwe ni 2 au 3 kwenye ziwa moja, wakati Ziwa Tanganyika ambalo tungewekeza kwa kina ingesaidia uchumi wa mkoa, lakini uchumi wa taifa? Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo kutueleza habari tu ya ukarabati kuchukua muda wote huu, Naamini Wanarukwa hatujatendewa haki na tumechoka kulia. Je, wananchi wetu kunani kupoteza maisha, biashara wanazozifanya kwa usafiri wanaotumia. Natamani kwenye hitimisho lako utueleze Wanarukwa, Kigoma na Katavi hatima ya usafiri wa uhakika wa Ziwa Tanganyika. Meli mpya ni lini tutapata? Lakini hizo za ukarabati tu ni lini zitakamilika ili tuweze kuinua uchumi wetu wa mkoa wa Rukwa. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la uanzishwaji wa mamlaka za kiutawala. Hili jambo imekuwa kama favor hivi. Hili liko kwa mujibu wa sheria. Nimelisema leo wakati naulizwa swali, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimesema hivi, tume kutoka TAMISEMI 2013 ilifika Nkasi. Wakaangalia vile vigezo vyao vyote 13. Wakasema tumekizi vigezo. Nini kinatokea leo? Mpaka nazungumza mara kadhaa. Wananchi wa mamlaka mji mdogo Namanyere upande wa TANESCO badala ya kulipa 27,000 wameingizwa wanalipa 320,000. Kwa nini? TANESCO wanatumia sheria ya mipango miji. Kwa hiyo huku wanahukumiwa wakati huku mmeshindwa kutimiza wajibu wenu. Kwa nini tunawatia kwenye maisha magumu bila sababu? Ndio maana nasema kama tunasema bado tunaendeleza yale maeneo tuliyoanzisha huko nyuma, tufute kwanza hizi mamlaka mpaka tutakapojiandaa, wasiendelee kuhukumiwa kwenye hili jambo. Ukiwaangalia maisha yao ni ya kawaida, lakini TANESCO wanatumia sheria ya mipango miji. Na hili eneo sio Namanyere tu. Niwaombe serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilishaleta mpaka kwako document ikiwa imekamilika, tume mlizoziandaa zimekuja kule. Kama hatujaamua leo kutoa halmashauri ya mji wa Namanyere, tukafute ile mamlaka ya mji mdogo, waendelee kuishi kama zamani, ili tuache kuimba huu wimbo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza haya, pamoja na kwamba lipo kisheria, nakubaliana kwamba kuna maeneo ambayo lazima waendeleze au majukumu mengine ya kimaendeleo. Sasa kama ndivyo, kipaumbele chetu ni nini kama taifa? Hebu wafikiri mkoa wa Rukwa toka mwaka 1984, kaangalieni halmashauri ziko ngapi? Mbona wengine wana halmashauri nyingi alafu na nini chache? Mikoa mingine mnaionaje? Tunaamini kuanzisha hizi mamlaka ni kupeleka huduma kwa Watanzania. Sasa kama kuna shida imejitokeza hivi karibuni, kwanza sheria yenyewe ile tuibadilishe ili tujue kwamba saa hizi kuongeza maeneo ya kiutawala ni favor au mtu aamue tu kwamba inakaaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine, natambua jitihada za serikali upande wa kilimo, na eneo hili limefanya vizuri sana kwa kuongeza bajeti, lakini hata utendaji wake leo wakulima baada ya kuweka ruzuku kwenye mbolea wameongeza tija sasa kilimo chao. Nataka kushauri jambo moja hapa. Mwaka jana wakati amekuja Mheshimiwa Rais kwenye jimbo langu, alisimama kama kiongozi wa nchi na kusikiliza kilio cha wananchi. Nikamweleza juu ya changamoto ya bei, aliongeza bei pale. Sasa hatuwezi kuwa tunasubiri mpaka aje kiongozi ndio tuzungumze changamoto ya bei. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unajua kila mwaka lazima tuje kwako, kuna changamoto ya bei ya mahindi. Sasa waziri wako wa kilimo anafanya kazi nzuri, mbolea imekwenda, watu wamezalisha. Tunachotaka ni uhakika wa masoko ya wananchi wetu. Na sasa tunaenda kwenye msimu wa mavuno, mvua zinaendelea, kwa hiyo mazao yataharibikia shambani. Ni wajibu wa serikali kuona namna gani na kwenda kumkomboa mkulima kama ilivyodhamiria kwa kuweka ruzuku kwenye mbolea. Jambo ambalo naweza kulishauri ni kwamba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, kwa sababu unamsaidia Waziri Mkuu na serikali kwenye eneo hili, ni kipindi ambacho wakulima wengi wanatamani kutoka kuwa wakulima wadogo kwenda kuwa wakulima wakati au wakulima wakubwa. Angalieni namna ya kuwakopesha hizi mbolea, waje walipe kulingana na kilimo ambacho wanakipata, wasikose haki ya kupata mbolea kwa sababu hawana fedha.
Muda wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa muda ulionipatia, asante.
Asante sana Mheshimiwa Aida. Nimwite sasa Mheshimiwa Hamida Abdalla, atafuatiwa na Mheshimiwa Issa Mtemvu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi, na mimi niendelee kuungana na waheshimiwa wabunge wenzangu kwanza kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwasilisha hotuba yake nzuri yenye kurasa zaidi ya 100 hapa bungeni, lakini ni hotuba ambayo imesheheni mambo mbalimbali ya maendeleo katika nchi yetu, na kupongeza na kutakia kila laheri katika majukumu yako. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kila mbunge aliyesimama hapa bungeni ameendelea kumpongeza kwa uwajibikaji wake katika serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi ndugu zako Wanalindi tunapata faraja sana kwa kutuheshimisha katika uwajibikaji wako katika shughuli zako za serikali. Tunaendelea kukuombea kila laheri, Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda, akupe baraka. Lakini Wanaruangwa na Wanalindi wote tuna imani kubwa na wewe, na tumesema Wanaruangwa hatuna mbadala mwingine zaidi yako. Kila laheri, Mwenyezi Mungu aendelee kukuongoza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Yale yote ambayo yameelezwa katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kupambana kuhakikisha kwamba lazima alete maendeleo ya kweli na mapinduzi ya kweli katika nchi yake. Ni mwanamke pekee Tanzania, hatuna mfano wake. Tuendelee kumtakia heri, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kumuongoza kuhakikisha kwamba anaendelea kutimiza majukumu yake yale ambayo amedhamiria kuyatekeleza. Sisi tunasema ya kwamba katika maendeleo makubwa ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameyaelezea katika hotuba yake, na sisi Wanalindi tumefaidika nayo kwa sababu tulikuwa kwenye giza kubwa. Leo Mheshimiwa wetu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametutoa kwenye giza na ametuweka kwenye mwanga, na sasa tunasonga mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba wiki moja iliyopita Lindi mjini alikuja Tundu Lissu, lakini mapokezi yake yeye mwenyewe ameyaona kwa macho na amewaambia wananchi wa Lindi, ninajua kwamba muna misimamo yenu na sisi tunasema tuna misimamo yetu. Lindi ni ya Samia na tunakwenda na Samia 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mambo mazuri ambayo yametekelezwa kipindi cha rais wetu Daktari Samia kipindi cha miaka 4, yako mazuri ambayo yametekelezwa katika jimbo letu la Lindi mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya ya Lindi, na tangia upatikane uhuru Lindi mjini kulikuwa hakuna hospitali ya wilaya, lakini leo tunapozungumza Lindi mjini tuna hospitali ya wilaya na tumeanza kutoa tiba kwa sababu Mheshimiwa Rais ametupa mapenzi makubwa na kujali afya za Wanalindi. Lakini niseme tu kwamba yako mambo mbalimbali yaliyotekelezwa. Tulikuwa hatuna shule za sekondari za kutosha, lakini leo tunapoongea jimbo la Lindi mjini tuna shule mpya za sekondari 5. Tunahakikisha kwamba watoto wetu wote hakuna anayekosa kwenda shuleni kwa kukosa darasa la kusoma. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa katika kipindi cha miaka 4. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazo changamoto mbalimbali. Ukiangalia upande wa sekta ya maji, tunayo miradi ambayo haijakamilika. Tunataka wananchi wa Lindi waendelee kufaidika na rasilimali ya maji kwa kupata huduma ya maji safi na salama. Ninajua kwamba Mheshimiwa Juma Aweso amepiga hatua kubwa sana kuhakikisha kwamba Lindi amesimamia utekelezaji wa miradi ya maji ili wananchi waweze kupata maji safi na salama. Lakini bado tuna huduma mbalimbali ambazo tunazihitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mradi wa maji wa Mkundi ambao unagharamiwa kwa shilingi milioni 326. Nikisema Mkundi, Juma Aweso anajua ni upande wa pili wa bahari. Wananchi wanahitaji mradi huu wa maji uweze kukamilika. Kwa hiyo tunaomba utukamilishie hizi milioni 326 tukamalize mradi wa maji, wananchi waweze kupata maji. Lakini tuna mradi wa Angaza ambao unahudumia pale katikati ya mji. Tunahitaji tumalizie milioni 172. Mkandarasi amesimama anashindwa kukamilisha mradi huu. Kwa hiyo tunajua kwamba serikali imewekeza nguvu kubwa ya kuleta pesa nyingi kutekeleza miradi ya maji, lakini bado nguvu hii kubwa haionekani kwa sababu wananchi wengi hawajaunganishiwa maji majumbani.
Niseme tu kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe Juma Aweso akamilishe ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kutupatia milioni 500 kwa sababu ulizungumza mbele ya wananchi ili tusogeze miundombinu ya maji, wananchi waweze kuvuta maji majumbani kwao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, uchumi wetu wa Lindi unategemea na uboreshaji mkubwa wa barabara. Tunajua kwamba Lindi tuliathiriwa sana na mvua za mwaka uliopita. Kimbunga Hidaya kilituathiri kwa kiasi kikubwa sana, na tumechelewa kurekebisha miundombinu kwa kukosa fedha kwa wakati. Niombe sana serikali kuhakikisha kwamba fedha wanatuletea kwa haraka ili tuweze kuboresha barabara zetu, tuweze kuendelea kufanya kazi, lakini wafanyabiashara na wakulima waweze kuendelea kutumia barabara. Tunajua kwamba barabara ya Kibiti Lindi imepata changamoto. Wiki hii kumetokea mafuriko makubwa, lakini ukiangalia uharibifu uliotokea ni mkubwa sana. Tunamshukuru Waziri Ulega, ameendelea kuwepo katika eneo kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma ya barabara. Nimuombe sana Waziri wa Ujenzi kuangalia daraja la Mbwe Mkuru. Daraja lile linaliwa kwa kasi kubwa kwenye kingo za barabara kunakoshikilia daraja, mto ule umeendelea kupanuka na maji yanakula barabara kwa kasi kubwa sana. Sasa tusipokwenda kuchukua hatua kwa haraka, maana yake daraja lile linakwenda kuvunjika, litazama, na juhudi zote zinazofanywa na serikali hazitasaidia kwa sababu daraja lile ni kubwa, na likikatika daraja lile maana yake mawasiliano yanakatika kabisa. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi kuhakikisha kwamba mnakwenda kusimamia kwa haraka, kutafuta dawa ya haraka na kuweza kunusuru daraja lile lisiweze kuporomoka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado sisi tunaishi kwenye ukanda wa bahari, na tunajua kwamba bahari yetu kumetokea uharibifu mkubwa wa mazingira. Ardhi yetu inaendelewa kuliwa kwa kasi kubwa sana. Lakini hoja hii nimeizungumza karibia mara tatu hapa bungeni, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alishatoa maagizo kumwagiza naibu waziri ofisi ya makamu wa rais mazingira kuja kutazama ili kuona namna gani kwa haraka wanaweza kutusaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana serikali kuhakikisha kwamba wanakuja Lindi kuangalia ili kuwanusuru wanalindi na bahari ile isiendelee kula nchi kavu, kuhakikisha kwamba mji wetu unanusurika. Tusipochukua hatua kwa haraka, maana yake changamoto kubwa itakuja kutokea mbele ya safari. Tuna kilomita 570 zinahitaji kufanyiwa ukarabati kwa haraka ili kunusuru mazingira ya bahari yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mambo yote mazuri yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita, bado katika mji wetu wa Lindi, ukiangalia jiografia ya mji wa Lindi ni miteremko na vilima, lakini udongo wake ni wa mfinyanzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika upande wa TARURA tunashukuru kwamba serikali inatupatia fedha kila mwaka bilioni 3.6, lakini kutokana na mazingira na changamoto kubwa iliyopo, tunahitaji kuongezewa fedha hizi ili tuweze kuboresha barabara zetu ili ziwe kwenye ubora unaostahili, ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Lindi wanaendelea kutumia barabara hizi. Kwa fedha ambazo tunaletewa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashindwa kutengeneza hata kilomita 2 za lami. Ni fedha kidogo, lakini ukiangalia mtandao wa barabara ni kilomita 564. Barabara ambazo zina lami ni hazizidi hata kilomita 200. Kwa hiyo bado tuna changamoto kubwa ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwekeza katika kuboresha barabara zetu.
Asante sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru, lakini niunge mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Nimwite sasa Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi anayeendelea kutujalia afya pamoja na uzima. Ziada Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kufanya majukumu yake ambayo wananchi wa Tanzania pasipo shaka wanaona gurudumu linakwenda vile ambavyo limekusudiwa. Lakini pongezi hizi zinaenda sambamba na viongozi ambao wanamsaidia Mheshimiwa Rais, akiwepo Mheshimiwa Makamu wa Rais Daktari Philip Isdor Mpango na Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Majaliwa Kassim Majaliwa mbunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, shukrani za mwisho ni kwa wizara husika ambayo inamsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na hotuba nzuri ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameiwasilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitazungumza maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la maji na mafanikio yake, na eneo la pili ni miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli waheshimiwa wabunge wengi wamesema hapa, na mimi mbunge wa jimbo la Kibamba ni lazima niwe shuhuda. Huu ni mwaka wangu wa 5 ninazungumza humu, lakini miaka mitatu hivi ya mbele ilikuwa ni kila siku ninazungumza juu ya hili hakuna, lile hakuna, hili hakuna. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli sasa hivi kila jambo liko kwenye njia. Mambo mengi yamefanyika kwa zaidi ya 90%. Mambo yaliyobaki ni madogo madogo. Na mfano mzuri Mheshimiwa Mwenyekiti, mara nyingi nikisimama hapa nilikuwa nazungumza juu ya maji. Lakini nataka niseme kamisa wetu ndugu yangu Jumaa Aweso mbunge, kazi umeifanya kubwa sana kwenye wizara yako ya maji. Sana. Katika hili hapa umemsaidia Mheshimiwa Rais vile ambavyo Mheshimiwa Rais alikusudia. Na kwa kwetu Kibamba, kwa matenki makubwa matatu ambayo kama vihifadhi ya maji baada ya kuyakamilisha, lile la Tegeta A ujazo wa lita milioni 5, la Mshikamano ujazo wa lita milioni 6, lakini lile juzi ambao mmekamilisha kule Bangulo ambalo linasaidia wananchi wengi wa kusini mwa Dar es Salaam. Na kwangu Kibamba maana yake Kingazi A, B ambao walikuwa hawana maji kabisa, maeneo ya mtaa wa Saranga ambao ni maeneo ya Mashujaa na eneo la Mpakani, lakini na eneo la mtaa wa Ukombozi, maeneo haya yote walikuwa hawana maji. Lakini nishukuru sana sasa hivi mnaendelea kupeleka usambazaji wa maji na wengi wanashukuru, hasa Mheshimiwa mbunge, ule mradi uliosema bungeni mara nyingi, mradi wa ujazo wa lita milioni 9, bilioni 37 zaidi ya nukta 8 ambazo zimetumika za Benki ya Dunia. Sasa wananchi wengi wa kusini mwa Dar es Salaam ambao kwa jimbo la Kibamba ndio walikuwa bado wana shida ya maji, sasa hivi wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukamilisha mradi huo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli mara nyingi napendaga kutoa elimu katika eneo hili. Mheshimiwa Waziri anajitahidi sana kutupa elimu kwa upana juu ya changamoto ya maji katika historia na sasa. Na mimi wananchi wa Dar es Salaam napenda wajue, na Pwani kwa ujumla wake, wakiwepo wa Kibamba, kazi ambayo tumeifanya katika kipindi cha miaka mitatu minne ni kutengeneza matenki makubwa ya kuhifadhia maji, ili nyakati nyingi ambazo zinaweza zikaja za kiangazi tujikute tunao maji ambayo yanaweza kuwafikia walio mbali. Lakini ukweli bado sio toshelevu kwa walio wachache. Wengi wameyapata, wengine bado wanalia juu ya maji. Nataka niwaambie ukweli, chanzo cha maji ni Ruvu. Ruvu juu ndio inatulisha katika kipindi toka tunapata uhuru. Sensa ya kwanza imefanyika 1910, ikaruka tukaenda kuanza kama upya 1968, na ya mwisho tumefanya 1920, 2022, sensa ya sita. Lakini Dar es Salaam ilikuwa ina watu gani mwaka 1967? Lakini mwaka 2022 imekuwa na population ongezeko la kiasi gani? Lakini chanzo kilikuwa bado ni Ruvu juu. Kwa lazima tujue watu wameendelea kuongezeka, lakini chanzo ni kile kile. Daktari Samia Suluhu Hassan peke yake kwa kufikiria jambo hili ndio ameenda kuanzisha mradi wa bwawa la Kidunda. Nataka niwaambie bwawa la Kidunda likikamilika mpaka mwezi Machi 2025 lilikuwa limefikia 28%. Hili linaenda kujaza ujazo wa lita bilioni 190. Mheshimiwa Waziri anajua hili. Lakini fedha zinazohitajika zitumike pale ni bilioni 300 kama na 35. Hizi ni fedha sio nyingi kwa Mheshimiwa Rais. Juzi tunaambiwa amekamilisha tenki, amekamilisha bwawa au mradi wa maji Rufiji kule. Zaidi ya trilioni 6 nukta kadhaa, hatashindwa bilioni 335 kukamilisha bwawa la Kidunda ili maji yawe ni sustainable kwa mikoa ya Pwani, Morogoro na Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila la heri Mheshimiwa Rais katika mradi huu, utatusaidia sasa maji Dar es Salaam yatapatikana kwa muda wote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze kidogo juu ya eneo la miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Kibamba wakati tunaingia na Mheshimiwa Rais hali ilikuwa ni mbaya sana. Lakini sasa hivi barabara nyingi zimepata wakandarasi, Na wananchi wanajua hilo, lakini barabara nyingi zimejengwa kwa zege na lami zinaendelea. Kwa mfano mwepesi, tunao mradi chini ya TARURA, mradi wa DMDP. Tayari mpaka sasa wakandarasi wamesha saini mikataba na Mheshimiwa Waziri Mchengerwa. Kwa mfano barabara ya Makabe Msumi kilomita 11.2 na daraja lake tayari sasa hivi Mchina yuko site na anaendelea. Wananchi wana furaha kwenye jambo hili, wanaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Barabara ya Mkorea Road Goba kilomita 7.7. Nataka niwaambie pale daraja ya Mama Katunzi tulijenga mwaka 2022 na sasa hivi barabara nzima inaenda kujengwa na mkandarasi amepatikana. Na mwisho ni kule ambako tunajenga VETA ya wilaya Kibamba Kibwegere, barabara ya Shija Road. Kwa heshima ya mzee wetu Shija William Shija tuliipa hiyo barabara jina lake. Na sasa Daktari Samia Suluhu Hassan amekubali kujenga lami na mkandarasi amepatikana kilomita 4.2. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu, nataka niwaambie hizo ni barabara za TARURA ambazo ziko chini ya mradi wa DMDP, lakini TANROADS na yenyewe imeendelea kuwepo ndani ya jimbo la Kibamba kwa barabara chache za haraka. Barabara njia panda ya shule inaenda Mpiji mpaka sasa ipo kilomita ya 7 ya lami na mkandarasi yuko site anaendelea. Haya mambo yalikuwa hakuna huko nyuma, lakini iko barabara ipo wanaita Matosa kuelekea Temboni kilomita 6, kilomita 3 tayari mkandarasi yupo na anaendelea na ujenzi wa barabara hiyo. Lakini shukuru sana. Ipo barabara ya pale Kimara inaenda Bonyokwa. Mara nyingi nimeisema hapa. Tupo wabunge wote watatu. Sasa hivi mkandarasi ameshalipwa na yuko site anaendelea kujenga lami ya kilomita zote 7. Mimi kama mbunge wa jimbo la Kibamba, shukrani lazima niziseme. Huu mwaka sio wa kulalamika, ni mwaka wa kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya 6 kwa kazi. Kila mbunge anasema humu mambo ambayo wamefanyiwa au wamefanikiwa nayo. Huyu ni nani? Ni zaidi ya rais ambaye mwenye macho makubwa na kuona kila pembe ya nchi hii inaona na inapata maendeleo. Kwa hiyo nataka niseme wazi wazi, sisi Mheshimiwa Rais anatudai. Jimbo la Kibamba wilaya ya Ubungo tuna haki ya kutoa kura za kutosha kwa Mheshimiwa Rais, lakini na kuendelea na utetezi wa wabunge wote. Kaka yangu Profesa Kitila Alexander Mkumbo jimbo la Ubungo na Kibamba mimi Isa bin Jumanne Mtemvu kwa kishindo sana asubuhi tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo nikushukuru kwa nafasi na naunga mkono hoja.
Asante. Mheshimiwa Abdul Hafaa Juma, unaweza kuchangia kwa dakika 5?
Kwa maelekezo yako mwenyekiti.
Asichangia kwa dakika 5.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi kunipa nafasi. Katika muda wangu huu Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba niipongeze sana serikali kwa kuendelea kufanya mambo muhimu na hasa yale ambayo tumeahidi katika ilani yetu ya mwaka 2020 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yaliyosemwa katika bajeti ya Waziri Mkuu na yale tuliyoyaandika katika ilani yamedhihirisha kwamba CCM huwa inapanga maendeleo kwa ajili ya taifa na yoyote atakayekuwa serikalini atatenda yale yaliyoelekezwa na CCM kwa maslahi ya Watanzania. Ndiyo maana Mheshimiwa Mwenyekiti, tukaona daraja la Kigogo Busisi limekwisha, ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere umekwisha na mambo mengine yote yaliyoahidiwa katika ilani, pamoja na mtihani uliotokea kwa taifa letu, lakini Rais Mama Samia ameweza kuyatekeleza. Ni kwa sababu anatoka katika Chama cha Mapinduzi ambacho kina utaratibu mzuri wa kutenda kwa ajili ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependa nishauri serikali jambo moja. Hivi karibuni kumetokea changamoto kidogo kwa vijana wetu wanaosoma elimu katika waliomaliza diploma walipoomba kwenda kwenye degree kwa kozi ya ufamasia. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapana muunganiko mzuri sana kwa TCU pamoja na NACTE katika kuwachukua wanafunzi wanaotoka katika ngazi ya diploma kwenda katika ngazi ya degree kwa upande wa famasia. Vigezo vya mwanafunzi kujiunga na elimu ya diploma ya pharmacy kwa mujibu wa NACTE vinamtaka afaulu chemistry, biology na masomo mengine yoyote. Lakini wanafunzi hawa walipoenda kuomba kujiunga na degree, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakashindwa kwa sababu TCU imeongeza kigezo cha kuangalia matokeo yao ya kidato cha 4, sio kuangalia GPA peke yake. Kwa hiyo wanafunzi ambao hawakuweza kufaulu mfano katika somo la physics pamoja na mathematics pamoja na kufaulu chemistry na biology hawakupata nafasi ya kujiunga katika vyuo vikuu kuendelea degree kwa sababu vigezo hivyo haviendani na TCU pamoja na NACTE. Nini ushauri wangu kwa serikali? Ikiwa TCU itaboresha vigezo vya kuwapa nafasi vijana kuendelea na elimu ya juu, basi waangalie kwanza vijana waliopo na waangalie vijana ambao hawatoki kutoka kidato cha 6 kwenda kwenye degree, wanatoka katika elimu hii ya kati ambayo inasimamiwa na NACTE. Mheshimiwa Mwenyekiti, Changamoto hii imetokea hata mimi jimboni kwangu Mtoni. Wapo vijana wengi nilikutana nao katika ofisi yangu ya jimbo. Wao walisoma diploma ya pharmacy walivyomaliza kidato cha 4, lakini kwa sababu hawakufaulu somo la physics na mathematics na halikuwa katika vigezo vinavyowapa fursa ya kujiunga na diploma ya pharmacy, lakini kwenda katika degree vimezuiwa. Sasa mimi niombe ofisi ya Waziri Mkuu, kwa sababu kazi yake ni coordination ndani ya serikali, waone wanavyoweza kuicoordinate NACTE pamoja na TCU, watengeneze suluhisho kwa maslahi ya vijana wale wa jimbo langu la Mtoni na maslahi ya vijana wengi ambao wamekosa fursa hii kwa sababu ya kigezo hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee kabisa, kwa sababu kule Zanzibar moja ya mambo ya manufaiko ya muungano ni TASAF. Naomba niipongeze serikali yetu katika miaka mitano hii kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuendelea kuimarisha TASAF. Lakini nina ombi la ziada. Pale TASAF itakaporudi na kuongezeka, Mheshimiwa Mwenyekiti, waone wanavyoweza kuongeza wanachama. Jimboni kwetu kule bado maskini ni wengi, waliangaliwa na hawakupata fursa ya kunufaika na TASAF. Lakini pia TASAF ina muda maalum wa kupitia wanachama wake na kuwaongeza. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, muda huu uwe wazi, kwa sababu watu maskini wanajulikana. Wakiwekwa katika vile vigezo vya kuingizwa katika kunufaika na TASAF, basi isisubiri ile mara moja kwa mwaka, waendelee kuupdate kulingana na upatikanaji wa fedha. Lakini kipekee kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru serikali kwa kuendelea kuwawezesha wanachama wa TASAF kwa kuwapa ruzuku kila pale muda unapostahiki, lakini niwaombee zaidi mradi utakapokuja basi waongeze ruzuku ile, kwa sababu gharama za maisha zimepanda na muda mrefu wanufaika wa TASAF wamekuwa wakipewa gharama ile ile ama ruzuku ile ile moja kwa muda mrefu. Sasa tuongeze fedha ili wanufaika wa TASAF waendelee kunufaika na ule msaada wa serikali iliyo chini ya CCM kwa wananchi wake uendelee kuleta matunda kwa wananchi. Na kipekee kabisa nimalizie, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwapongeza sana wasimamizi wa TASAF kule Zanzibar, Unguja na Pemba. Naomba nimpongeze TMO wa Pemba, maendeleo makubwa na matunda ya TASAF yameonekana Pemba. Naomba nimpongeze TMO wa Unguja ambaye anasimamia pamoja na jimbo langu, wananchi wameendelea kunufaika. Pale serikali ikifikiria